Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe kama kawaida yetu, like, share na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndio hivyo yanazidi kushika kasi, kasi kama ya Bombardier CQ77 ya mzee wetu John Pombe Magufuli. Yani tunazungumza kwamba yanakuja kwa spidi zaidi ya jet. Naam, kama unavyojua Yanga ndio hivyo wako kule mjini Moshi leo wanacheza dhidi ya timu ya Polisi Tanzania katika uwanja wa chama cha ushirika Moshi. Tunazungumzia leo, kiukweli itakuwa patashika nguo kuchanika, kwani timu hii ya Polisi Tanzania sio ya kubeza, kwani ndio timu iliyopanda kwa mbwembwe Ligi Kuu Tanzania Bara na inafundishwa na yule wanayeita mbaya wa Yanga, mchawi wa Yanga, tunazungumzia Suleimani Matola. Simba ndo kama hivyo, habari zao nao tunazo. Kesho wako dhidi ya kujiandaa na Azam FC, na Azam kama unavyojua ni timu ambayo kiukweli katika renki ndo timu ya tatu kwa ubora Tanzania. Sasa mambo yanazidi kuwa manono, mambo yanazidi utamu kunoga. Sasa wanakwambia ili kuipa bonus Yanga, bonus ya Yanga ni kwamba ili ishinde mashindano haya ya CAF Champions League na ili iweze kutoboa ni kwamba aliyekuwa mfadhili wa timu wa Yanga African, tunazungumzia Yusuph Manji, kama unajua alikuwa ndo mwenyekiti aliyependwa na watu wote wa Yanga kutokana kwamba alikuwa na mihela ya kuweza kuidhamini timu hiyo. Ametoa bonus kwa timu ya Yanga kwamba ikifika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League atawapa bonus ya bilioni 15 ili iweze kuwasaidia kufanya harakati nyingine. Naam, amezemea hivyo ili kuweza kujibu zile mgebe au mbwembwe za majirani wao au matani wao wa jadi. Tunazungumzia Simba Sports Club ya Dar es Salaam ambao wao waliweza kufika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League. Hivyo kazi ni kwa Yanga. Yanga inatakiwa yenyewe ndio ipambane, kwani bonus waliopewa sio haba na ina uwezo kweli wa kuifanya timu hiyo ifike mbali. Usahau kusubscribe Vumbua.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.